Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niweze kutoa tu taarifa fupi ambayo inalenga kutoa ufafanuzi wa taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii jana usiku kuhusu kuahirishwa kwa maadhimisho ya Chama cha Walimu Tanzania ambayo walikuwa wamepanga kufanya maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu ambao walikuwa wamepanga kuyafanya Mwanza katika uwanja wa Kirumba siku ya tarehe 30 Disemba 2023. Katika taarifa hiyo wameeleza sababu mbalimbali za kuahirishwa kwa maadhimisho hayo, na mojawapo kati ya sababu ambazo wamezisema ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ameridhia kuwa mgeni rasmi, lakini baadaye walipata barua ya kuwajulisha kuwa amepata dharura za kiserikali ambazo zilisababisha asiweze kushiriki kwa tarehe iliyopangwa. Ndivyo walivyosema, na hawakueleza vizuri kwamba tarehe hiyo sasa ilikuwa ni tarehe gani. Sasa ndugu zangu wanahabari, kama mnavyofahamu, wizara yangu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ndiyo ina dhamana ya kuratibu masuala ya vyama vya wafanyakazi nchini. Na hivyo basi mialiko yote ya kwenda kwa viongozi wakuu wa nchi inapita katika wizara yangu. Kwa hiyo hata mwaliko wa kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu ulipitia kwangu. Na nilipokea barua ya tarehe 12 Septemba 2023 ya Chama cha Walimu ambayo sasa waliniomba nimwombe Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, ambayo katika barua hiyo ya tarehe 12 Septemba walikuwa wameomba maadhimisho yafanyike tarehe 4 Novemba 2023. Na Mheshimiwa Rais alipokea mwaliko wao na kwa kuzingatia ratiba yake akaridhia kwamba atakuwa mgeni rasmi, lakini akawaambia kwamba maadhimisho yafanyike tarehe 14 Novemba, yani kutokana na ratiba yake. Kwa hiyo alikubali na akawaambia kwamba wafanye tarehe 14 Novemba. Sasa kwa barua ya tarehe 22 Oktoba, wizara yangu iliwajulisha kama anavyosema na ratibu, napeleka kwa Mheshimiwa Rais, majibu yakija narudisha kwao. Kwa hiyo tarehe 22 Oktoba wizara yangu iliwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais amekubali ombi lao la kuwa mgeni rasmi, na kwa sababu ya ratiba yake ameomba sherehe ile ifanyike tarehe 14 Novemba. Baada ya CWT kupokea hiyo barua sasa kutoka wizarani kwangu ikiwaarifu kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia kuwa mgeni rasmi, tarehe 6 Novemba CWT wakaniandikia barua ambayo wakaniomba mambo mawili. Kwanza wakaniambia wanaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yao. Lakini wakaniambia kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao kwamba nimuombe tena Mheshimiwa Rais akubali kubadilisha tarehe, badala ya tarehe 14 Novemba maadhimisho haya yafanyike tarehe 13 Disemba. Na mimi kama mratibu nilifanya kazi yangu, nilimwandikia tena Mheshimiwa Rais nikamwambia CWT wanakushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na pia wanaomba kusogeza mbele muda wa maadhimisho. Kwa hiyo tunafahamu ratiba ya mkuu wa nchi. Baada ya kupata barua sasa ya kumwomba Mheshimiwa Rais asogeze mbele, Mheshimiwa Rais akawaambia kwamba tarehe hiyo 13 anayoomba atakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo baada ya kupokea tena barua, mimi nikaendelea kufanya kazi yangu ya uratibu. Tarehe 23 Novemba nikawajulisha kuwa Mheshimiwa Rais amepokea ombi lenu, lakini kwa tarehe mnayopendekeza atakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa kuzingatia mtiririko huo wa mawasiliano na jinsi ambavyo sababu za kuahirisha maadhimisho zimesemwa, nimeona kuna umuhimu wa kutoa ufafanuzi, kwa sababu imeonekana tu kwamba sherehe hazifanyiki kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi lakini hatakuja. Kwa hiyo hiyo context kwamba Mheshimiwa Rais aliwakubalia, lakini wao wenyewe wakasema wana sababu ambazo hizo siku alizowakubalia hawezi kufanya, wakampa tarehe ambayo na yeye akawa na majukumu mengine. Hiyo ilikuwa haikuwekwa bayana katika ile tangazo la kuahirisha. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuhakikishia kwamba walimu wote nchini Mheshimiwa Rais anawathamini sana na anatambua mchango wa, yani mchango wa walimu. Mheshimiwa Rais anawathamini walimu wote nchini na anatambua mchango wao katika ujenzi wa taifa letu. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais anawapenda sana walimu Na amekuwa akitoa maelekezo ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba changamoto zao walimu zinafanyiwa kazi. Na nyinyi ni mashahidi, katika nyakati mbalimbali wao wenyewe vyama vya wafanyakazi CWT wamekuwa wakimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akishughulikia kero zao, na nyingine zilikuwa ni za muda mrefu. Kwa hiyo nimependa niweke wazi kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipenda sana kushiriki katika maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu ambayo yalikuwa pia yanaambatana na maadhimisho ya Siku ya Mwalimu Duniani. Na ndio maana alipopata mwaliko Mheshimiwa Rais hakusita kuukubali, na hiyo ridhaa kwamba Mheshimiwa Rais amekubali, CWT walijulishwa kwa maandishi. Kwa hiyo alipopata mwaliko, yani mara moja alikubali kwa moyo wa upendo kwa walimu katika nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nitumie nafasi hii kuhakikishia vyama vya wafanyakazi Tanzania kuwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawathamini wafanyakazi wote nchini pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Na ndugu zangu, nyie ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amekuwa na shughuli nyingi. Unamwona leo yuko kakutana na kundi hili, leo kakutana na kundi hili, leo ameenda kufanya ziara hapa. Yote hiyo ni kwa sababu anawathamini Watanzania na amekuwa akitoa kipaumbele katika muda wake kuhakikisha anaonana na makundi mbalimbali, na anapokutana na makundi hayo amekuwa ni msikivu, akisikiliza mapendekezo yao, ushauri wao kwa serikali. Amekuwa akisikiliza changamoto zao na kutoa maelekezo mahususi yanayolenga katika kutatua changamoto na kuleta ustawi kwa makundi husika. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa wakati wote ni msikivu na ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye anapenda kabisa kukutana na wananchi wake kadri ratiba ambavyo inamruhusu. Kwa hiyo nimeona swala la kumhusisha Mheshimiwa Rais na kuahirishwa kwa maadhimisho ya CWT nilitolee ufafanuzi. Naomba niweke wazi kwamba CWT walipewa taarifa mapema kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa na majukumu mengine kwa tarehe walioibadilisha baada ya kuwa Mheshimiwa Rais ameshakubali. Nadhani hapo tunaelewana vizuri kwamba wao walipewa taarifa mapema tangu tarehe 23 Novemba kwamba Mheshimiwa Rais hataweza kushiriki katika maadhimisho yao kwa tarehe walioibadilisha, kwa sababu yeye alikuwa ameshakubali, wao wakamwambia aje kwa tarehe nyingine ambayo kwa bahati mbaya hiyo tarehe Mheshimiwa Rais alikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo pia napenda kuweka wazi kama Mheshimiwa Rais kutokuwa mgeni rasmi ingekuwa ndio sababu ya msingi ya kuahirisha maadhimisho hayo, basi taarifa kwa walimu ingetolewa mapema mara tu baada ya kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais hataweza kushiriki kwa tarehe ambayo walikuwa wamempangia wao, badala ya tarehe ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa na nafasi, basi wao wangetoa taarifa kwa walimu kwamba sherehe tunaiahirisha kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kufika. Lakini sote ni mashahidi, maandalizi ya maadhimisho ya miaka 30 ya CWT yaliendelea kufanyika, na hata Jumapili, siku ya Jumapili tarehe 10 Disemba tulishuhudia wajumbe wa baraza la wadhamini la CWT wakiwa Mwanza walitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu namna ambavyo maandalizi ya maadhimisho ya miaka 30 ya CWT yalivyokuwa yakiendelea kufanyika. Lakini tarehe 10 Disemba wakatangaza pia kwamba wamebadilisha tena tarehe ya maadhimisho, kwamba badala ya tarehe 16 maadhimisho hayo sasa yatafanyika tarehe 16. Walibadilisha tarehe kwamba badala ya tarehe 13 ambayo awali ndio walikuwa wameipanga, lakini tarehe 10 Disemba wakatangaza hawa wajumbe wa baraza la wadhamini, ambapo walikuwa mwenyekiti pamoja na katibu, kwamba sasa maadhimisho yatakuwa ni tarehe 16 Disemba badala ya tarehe 13 Disemba. Kwa hiyo huo mtiririko haukujitokeza vizuri katika taarifa ya CWT. Kwa hiyo naomba nihitimishe taarifa hii kwa kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini na shupavu wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Itaendelea kushirikiana na wafanyakazi wote nchini wakiwemo walimu ambao mheshimiwa anatambua kwamba walimu wanafanya kazi kubwa sana ya kuwalea watoto wa Kitanzania na kuwajengea ujuzi na maarifa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na mchango katika taifa letu. Kwa hiyo serikali itaendelea kushirikiana nao wafanyakazi wote pamoja na walimu kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunajenga taifa letu kwa ustawi wa Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.